Mimi naweza kusema wachezaji wa Simba muhimu wa debi hawajajua wengine. Wachezaji wa muhimu wa dabi ya Simba na Yanga hawajaijua. Unajua kitu kimoja hawaelewi watu. Pacome tushamuona muda urefu, miaka mingapi? Pacome yupo juu.
Tanzania na msimu wa pili. Ila wewe umemuona muda mrefu kwa sababu amecheza sehemu mbalimbali.
Inasema Pacome yupo juu bali kiuhalisia Pacome apewe hapa, huyu Charles Ahoua
Charles Ahoua apewe.
apewe kwa muda huu because the top scorer.
Yes.
Top scorer.
Yes.
Anaongea kupewa.
Mtazamaji, niko na Obrey Chirwa, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young African Azam FC, lakini pia mchezaji anatokea pale katika miongoni mwa timu ambayo iliingia ligi kuu na kufanya vizuri mwanzoni, lakini wameweza kushuka daraja.
Kwa naweza kusema msimu wote Tanzania ligi haijawahi kuwa nyepesi, msimu ni mgumu. Msimu ni wenze mgumu msimu.
Mgumu sana. Na sasa timu yenu imeshuka daraja. Tutegemee kuona Obrey Chirwa akienda kwenye timu nyingine au bado tunapambana na timu yako kuipandisha ligi kuu?
Inawezekana nikibaki pale pale nikiwezekana kaenda ligi kuu. So ni maongezi na mwenye timu.
Kuna semekana kwamba unaweza ukarejea katika jiji la Dar es Salaam.
Hapana, sina habari.
Kwa nini una habari kurejea Dar es Salaam?
Mimi sina, nasikia habari hapa mimi, sina habari hizi.
Chirwa
Kweli kweli habari sina hizi.
Bwana Chirwa, moja ya interview ambayo ulifanya kwamba kabla mchezo wa Simba na Yanga ulisema Simba wakicheza hivi baada ya kuwafunga nyinyi wanakwenda kupasuka kwa Yanga, na kweli kikatokea hicho. Nini ulikiona kwa Simba?
Mimi sasa kucheza mpira leo, nimecheza mpira miaka huyu wa 24 Premier. So naweza kuona kitu mimi. Mimi kitu dunia tuko tofauti. Sisi Tanzania watu yanaamua ni macho sio akili.
Watu
Yanaamua ni macho sio akili.
Kwa hiyo
Akili inaona, macho yanaamua, bali haipo hivyo.
Kwa watu wengi hapa wana macho ndo anaamua kuliko akili.
Kuliko akili.
Kwa macho, akili yako iliona.
Akili yangu mimi kaona, mimi naweza kusema wachezaji wa Simba muhimu wa debi hawajajua wengine. Wachezaji wa muhimu wa dabi ya Simba na Yanga hawajaijua. So mimi naweza kusema hivi sasa hii dabi wakicheza juzi juzi hapa wanajifundisha vitu vingi.
Kwa hiyo maana yake wakiendelea vile watakuwa wanapasuka kila siku.
Hivyo ndugu yangu, because maisha ukiwa na mwanamke mzuri hauna pesa utamchukua wengine.
Chirwa.
Jinsi ilivyo.
Bwana, mimi natamani unitajie kikosi chako bora kwa msimu huu ambao umetamatika kwa upande wako.
Kikosi changu bwana, maybe taje vikosi vinne. Kimoja sina, nilikuwa ni uongo. Kimoja sina. Bado wapo wengi, bado wapo wengi sana.
Wewe kama mwalimu ndio, kama mwalimu Chirwa, kama mwalimu sasa.
Sio kimoja. Sio kutaja kimoja ni uongo. Unakwenda bakosea.
Kuna mwalimu ana vikosi vinne.
Inakuwa mimi kwa upande wangu nakwenda bakosea wengine.
Kwa upande wako tunaona nataja sana jina la kwa upande wa MVP Pacome na Ahoua.
Wapo wengi.
Wewe unamuona nani anastahili kwa MVP?
Bali unajua kitu kimoja hawaelewi watu. Pacome tushamuona muda urefu, miaka mingapi? Pacome yupo juu.
Tanzania na msimu wa pili. Ila wewe umemuona muda mrefu kwa sababu amecheza sehemu mbalimbali.
Inasema Pacome yupo juu bali kiuhalisia Pacome apewe hapa, huyu Charles Ahoua
Charles Ahoua apewe.
apewe kwa muda huu because the top scorer.
Yes.
Top scorer.
Yes.
Anaongea kupewa ni haki yake.
Kwa hiyo ukiwa kwenye jopo la uamuzi unampa Charles Ahoua.
Top scorer nani?
Charles Ahoua.
Unampa bali Pacome amfikie ubora Charles Ahoua.
Kuna nini hivi kwenye tuzo ya MVP kitu gani hasa kinaangaliwa kwa upande wako kama mchezaji professional na umecheza mpira kwa muda mrefu? Nini kinachoangaliwa zaidi?
Charles Ahoua akafanya vitu ngapi? Charles Ahoua aka assist nyingi.
Kafunga, assist nyingi anazo Faisal.
Assist kuna anasema Simba kuna assist nyingi.
Yes, ndio ni assist zaidi.
Ana magoli mangapi?
Anaongoza.
So nampa hiyo, nampa Charles Ahoua.
Tumeona kocha mwingine mkubwa akiingia katika ligi kuu ya Tanzania bara, Ibenge. Unaiona ligi inakwenda kuongeza kitu kingine zaidi? Ibenge akiwa kocha wa Azam.
Mimi kuona kwangu Ibenge ni mwalimu mzuri, ni mwalimu wa hali wa juu. Ni ataishi na wachezaji wake. Jinsi ataishi na wachezaji wake watampa ubora.
Kuna mchezaji gani wa kibongo ambao amekuvutia sana katika msimu huu wa ligi ambao umemalizika?
Wapo wengi, nasema wapo wengi.
Ah, CHIRWA wana.
Wapo, sina mmoja kwa ni uongo. Shabalala, Kapombe, Mzize, Mudathir Yahya, Jobu na Kibwana.
Ndio.
Kibwana anacheza
Kibwana kacheza mechi ngapi CHIRWA?
mechi nyingi.
Au kwa sababu Swaiba?
Sio Swaiba. Anacheza mechi. Nakumbuka mgogoro wa mwalimu na Kibwana ule.
Yes, yeah.
Kibwana kapewa nafasi akamuonyesha nini mwalimu.
Ka prove kwamba ana kitu kizuri.
So naye kwenye ubora naweza nikamweka na Clement Mzize. Wapo wengi, Abena Sasambi, wapo wengi sana vijana. Wapo bora. Tatizo ni vijana wangu ni kujitambua tu, wanataka kitu gani, wanataka maisha gani, waishi basi.